Yangu naitwa Selina Kadhure from Isiolo County, Mwangaza Village. Sisi still ya group of 25 members. Tuko mix up youth na men na women. Mali tumeanza mambo na leather work in Isiolo. Conference kama hii inatusaidia sana, maana kama leo mimi nimepata linkage nyingi sana. Tumejulikana, kuna watu wengi sana hawakujua kama leather work inafanywa hapa Isiolo. Of which sisi tumekaa na hii mradi ya leather work kama kutoka 2014. Na sasa watu wengi hawakuwa wanajua kama hizi viatu inaundwa hapa tu Isiolo. So kwa conference kama hii tumelink na watu wengi sana, tumekutana na SMEs wengine, tumekutana na wakubwa wa county, especially governor, na amejua ya kwamba tunatengeneza vitu ya leather products hapa Isiolo. Kwa hivyo hapa ikifunguliwa watajua kuna watu wako ready kufanya kazi. Yeah. Sema support moja tu ile tungetaka kupata hapa Isiolo ni about the machine zile zinahitajika kwa leather work. There are variety of machines zile zinahitajika kwa leather work, kama vile tannery machine, kuna zingine sharani zile za kushona na kuunganisha. Yeah. Tukipata machine we are okay.
This is Sarah Uba Habdi Yusuf. This is Laven Mills. Laven Mills is a company that focuses on producing natural products for skincare use, for consumption, and for oral hygiene. Today's conference is important because it gives us a platform to network, to market, to interact with the prospective investors, and also prospective partners in terms of sellers of raw products. Opposite you can see is a honey producing thing, so we'll probably partner with them for beeswax and those kind of things.
Naitwa Godano Tuke, Fire Cultural Women's Group Chairlady. Group yetu iko hapa karibu Wasonyiro, na sisi ni neighbor ya Wasonyiro. Pembe samani watu nakula nyama, supu anatupa. Umba tu nafuruta nakula. Lakini siku hizi iko dhamana kubwa sana. Na wakati iko soko watu naita si kutoka, anasema tuma hiyo pembe tatu. Kutoka Nanyuki, kutoka Nyeri, kutoka Meru, hivi yote. Lakini siku hizi hata mtu mmoja, hata tuki yakitembea kwa barabara, tafadhali kuja nunua tu kiolda moja. Ala, hatuna pesa, wallahi hakuna pesa, wanasema. Kiolda hii ya 100. Siku hizi hakuna hata mtu ananunua. Amekufa kabisa soko. Lakini mpaka hata wanawake nafunjika moyo. Kazi hao wanafanya na hakuna kitu nauza. Na nakula kwa hii. Mchana nakaa kutoka asubuhi mpaka jioni, yeye yuko kwa kazi hii. Na hakuna kitu narudi naye nyumbani kwake. Sasa naona hiyo wenyewe ni shida. Mpaka hata mimi challenge na hata unapata huzuni kabisa, sababu wanawake wote kona njaa na yaliko kazi. Na hii kitu wakati na mashini yote. Tuko na mashini kila aina ya kutengeneza, ya kufanya flat. Ya kufanya flat kama hii. Naona hii flat. Hii najua bebe nakaa namna hii. Hii sasa anashamusa na mafuta. Alafu baada hiyo unaweka iko mashine, naweka chini, unafanya flat. Mashine aina yote tuko. Lakini soko tu ndo hatuna. Na training ya design ndo hatuna. Najua hata iko kila kitu najua iko na design. Na hata ya design angefanya yote namna hii, tungefanya design, lakini hiyo hatujafunzwa. Hatujafunzwa hiyo.
Naitwa Fatuma Guyo, nimetoka Marsabit County, Sololo, na sisi kwa kikundi yetu. Kwa hivyo kwa siku ya leo tumefika hapa show. Tumeona mengi, sio yetu pekee, si tumeleta nyasi na mbegu, lakini kuna wenzetu wengi wameleta vitu tofauti tofauti. Tumejifunza mengi na tunashukuru Mungu kwa kile tumeyaona hapa, yale hatujawaona mbeleni kwa kwetu tumeona hapa nyingi. Kwa hivyo tunashukuru.